Wewe piga mahesabu tu, mwanao anapanga analipa shilingi 8,000 mpaka 10,000. Kuna mwana Rumango diwani ananiambia mpaka 15,000. Basi tuseme huku ni vijijini, tuseme shilingi wangapi wamepanga? Nyosheni mkono wanafunzi, tupate experience moja. Ehe, uko kidato cha ngapi mama? Cha kwanza. Una muda gani umepanga?
Miezi 2.
Miwili. Kwa mwezi unalipa shilingi ngapi?
8,000.
8,000. Sawa. Usafiri kutoka ulipopanga hadi hapa shilingi ngapi?
Nakuja na mguu.
Kwa mguu. Nyumbani kwako pale unakula shilingi ngapi? Tuseme ile umeshiba ili usome, shilingi ngapi kwa siku unakula?
2,000.
2,000. Sawa. Hiyo ni ya usiku au jumla usiku na mchana?
Usiku na mchana.
Elfu. Sasa wazazi, naomba tupige mahesabu, twende taratibu. Tuje tukasema DC ana nogwa. Haya, amesema kupanga shilingi ngapi mama? 8,000. Tunaenda taratibu wazazi, taratibu. Haya, kula shilingi 2,000, si ndio? Haya, kwa hiyo tunapiga 2,000 wazazi mara siku 30. Mmenielewa wazazi? 2,000 mara siku 30 inakuja 60,000. Sawa, tunaenda 60,000. Maji shilingi 50. Haya, tuseme kwa siku unatumia ndoo ngapi? Ndoo tatu. Mnasikia wazazi? Tunachukua shilingi 150 mara siku 30. 150 mara shilingi 4,500. Si ndio wazazi? Haya, tunaenda. Ehe, mkaa unatumia shilingi ngapi? 1,000 kwa siku. Haya, sasa tusemeje? Haina shida, tuseme kwamba anatumia 500 mkaa, nashusha bei, piga 500 mara siku 30, shilingi ngapi mwalimu? 15,000. Twende taratibu wazazi, ili muone mlivyo na mzigo mkubwa, mnakimbia hosteli za Samia. Haya, tuseme sasa, tujumlishe 60,000, tunajumlisha 45,000, 4,500, 15,000 na 8,000. Basi tunataka shilingi ngapi? 87,500 kwa mwezi. Mwalimu hapo hosteli wanalipia shilingi ngapi? 60,000. Sasa hii hapo ni ambayo amepigia mahesabu, tumeshusha. Na huyo hapo sasa akitoka shule anafika, anapika, andae chakula, aoshe vyombo, amalize. Wewe unaishi wangapi kwenye geto?
Wawili.
Wawili. Haya, na hapo sasa una umri gani?
Miaka 14.
Miaka 14. Amepanga. Huyu hapa anaweza akapata mwaliko akaenda kwenye ngoma, vigodoro, wewe hujui. Huyo hapo kusoma sio lazima asome, hana utaratibu, anajipangia mwenyewe maisha. Kwa hiyo yule mtoto unamkomaza na ushawishi wake. Sasa tukasemaje? Badala ya pesa hiyo shilingi 87,500, yeye aje akae hapa shule, anapikiwa, anapikiwa, anakaa bure, anawekewa muda mzuri wa kusoma. Ndio maana tukasema wahamie hostel. Mpigeni makofi.
Ya vyombo.
Baada ya vyombo, umenunua godoro na kitanda. Godoro ununua shilingi ngapi? Na baba. Mnaona sasa, ndio nikupe hela ya kuhamisha vitu na hamia hostel. Panga ni gharama kubwa sana sana, lakini mtoto wako anakuwa hana malezi, hana uangalizi, na ule mtoto kufaulu, mtoto mwenyewe unaona mweupe mzuri mrembo, yaani unamweka karibia na fisi kila wakati. Fisi anamvizia, anamuona, anamuona, anamuona. Anaitwa nani? Nani?
Mayasa, Mayasa.
Sasa akipita bodaboda atafika, hai Mayasa, nikupe lifti. Huyo bodaboda anaenda.
Atarudi tena Mayasa, unaotoota vinumbu, unatembea sana, huyo vigimbi. Manasa, nitakuwa nakupata kila siku.
Nakuletea chipsi.
Manyasa, leo utakula kuku na chipsi. Mayasa, vipi hujaishiwa mkani kuletea sukari? Huyo mwanao atabaki salama?